Hawataki Yesu akae ndani yake. Umeona kigezo kingine ambacho shetani anasimamia. Ndio maana watu tunawaambia inatakiwa uokoke. Mtu akisema nimeokoka usiamini tu, lakini kuna vitu vya kupima. Amen. Sema Bwana Yesu, kaa ndani yangu nami ndani yako. Jina langu la Eliza likafutwa kuzimu, kuanzia sasa likaandikwa mbinguni. Umesikia? Umeelewa? Watu tukiwaambia wengine wanaona kama vile hao watumishi wanaigiza. Umeona kazi? Jina la Yesu sifanye mchezo. Wewe huyu ameshapona, ameshamwamini Yesu. Wewe unayekataa ni nani? Yesu akuadhibu. Yesu mwadhibu huyo anayezuia watu wako kuto kuingia katika ufalme wako. Yes. Hawezi. Wewe ni nani unayesema hawezi? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Sitaki.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Tunakulipua kwa jina la Yesu.
Pua kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yes. Si umeingia humu sasa. Lazima upige magoti. Tumepewa mamlaka yote. Wafilipi 2:9-11. Kila goti lipate kupigwa. Vitu vya mbinguni na vya duniani. Chini mara moja. Piga goti mara moja. Sasa hivi wewe. Hey, usinisumbue, piga goti mara moja. Ni amri, sio ombi. Piga goti na uondoke mara moja chini. Haraka. Haraka na uondoke ndani yake. Tunayo hiyo mamlaka. Shetani mwenyewe anatetemeka na mizimu yake inapasuka. Hauna mamlaka, tunapiga kuzimu kote katika jina la Yesu. Tuna mamlaka. Sumesha piga goti, ondoka. Tunakuashia moto. Moto kuteketeze huko kwenye madhabahu ya moto. Haya ukunguze, haya ukunguze, haya ukunguze. Achia macho yake, achia damu yake, achia mwili wake, toka. Mithali 16 mstari wa kwanza, maandalia moyo ni mwanadamu, jabu ulimi kutoka kwa Bwana katika jina la Yesu. Wewe ulimi sio kwako, umeumbwa kwa ajili ya Mungu ili huyu atamke. Achia ulimi wake, toka, iwe kwenye familia, iwe huko Rombo, kule Kilimanjaro. Tunapasua sadaka zenu zote za kipepo. Iko sadaka ya damu ya Yesu. Acha Eliza afunguliwe na aweze kutamka. Sema uingie ndani yake kuanzia sasa. Eliza, njoo mara moja, tunakunyang'anya. Hata kama ulimkamata, kama ulikuwa unamtumia kwenye mashamba, kwenye magari, kwenye maeneo yoyote, toka! Toka mara moja, toka mara moja. Hapa tunamhitaji Eliza na afunguliwe. Eliza, njoo kwa jina la Yesu. Fufuka na uwe huru katika jina la Yesu. Waambie mniachie. Tunakuvisha Waefeso 6:10 hadi 18. Yes. Tunakuvika upanga kwenye mikono yako. Yes. Alama zote za Freemason tunazikata. Wewe usimnyoshee masio Bwana. Tunakuchinja kwa upanga. Huna mamlaka katika jina la Yesu. Toka ndani yake. Riza anafunguliwa. Neno la Mungu liye hai. Huyo awe mzima katika jina la Yesu. Riza sio mali yako, ni mali ya Kristo Yesu. Inuka. Choka. Nguvu ya Bwana iwe ndani yako katika jina la Yesu. Isaya 40 mstari wa 29 hadi 31. Amesema Bwana huwapa nguvu wazimiao. Fahamu wako, akili yako iwe hapa na umwamini Yesu katika roho na kweli katika jina la Yesu. Inuka tu mwanangu. Yesu amesha kupona. Leo ni siku yako. Inawezekana neno zima hili lilikuwa kwa ajili yako. Inua mikono. Sema Bwana Yesu, ninakupokea. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia sasa, kaa ndani yangu nami ndani yako. Jina langu la Eliza likafutwa kule kuzimu, likaandikwa mbinguni katika ufalme wako. Ninakataa miungu yote ya ukoo, ya kifamilia ikaniachie. Najitenga na ninyi, hamtanipata tena, hamtanitumikisha. Mimi sio wa kwenu, mimi ni wa Yesu Kristo. Yesu Kristo ni Bwana, Yesu Kristo ni Mwokozi. Kuanzia sasa yeye nitamtumikia, yeye nitamwamini. Oh, riposika, tunaachilia nguvu yako Bwana iwe ndani ya Eliza kuanzia saa hii. Rebo Koria, Roho Mtakatifu akufunike, akulinde, hiyo nguvu ikuinue, macho yako yawe huru, damu yako.
Bwana akachukua yote. Mwanangu, kaishi kuanzia sasa, ukamtumikie Mungu, usirudi nyuma tena. Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako katika jina la Yesu. Shangilie Bwana kwa makofi mengine. Glory to God. Mungu akubariki mwanangu. Mbinguni wanashangilia kwa mtu mmoja akifanya akikombolewa. Haleluya. Basi niombe kwa ajili ya matendo makuu. Wewe ni Bwana unayeleta neno lako kwa wakati na uponyaji. Mungu ninakushukuru. Mimi ni nani e Bwana? Ninashuka na kunyenyekea. Ninashuka e Bwana mbele zako. Baba, uinuliwe wewe, sisi tupungue, wewe uongezeke. Baada hii ni ya baraka, na wote waliopokea Mungu tukaone miujiza na ishara, na e Bwana wakaleta ushuhuda kwako katika jina la Yesu. Amen.